What's up, guys? It's your girl Terry Mwea, the queen on crutches. Welcome back to my YouTube channel. And guys, if you're new here, welcome and subscribe. For the returning subscribers, thank you guys, and continue watching these videos. Okay, so guys, beshti yangu aliniambia, "Ah, Terry, unaweza nionyesha vile watu wanapikanga chakula ya nazi?" Yaani inamaanisha kama maharage ya nazi, kama mchele, wali wa nazi. Watu wanasema wali wa daku, wali wa nini. So nikamwambia, "I got you, baby." So nilichukua tu nazi, niko na nazi already, nilikuwa nimeletewa kutoka nyumbani, na mbuzi ndio huyo. Kama hauna mbuzi, you can use what? Maybe blender ama jisort mwenyewe, shauri yako kama hauna mbuzi. Kanunue hata mbuzi. So nikakaa chini nikakuna. Mimi ni yule mama, nikakuna nazi zangu, nilivyomaliza, kama mnavyoona ndio nazi zangu hizo. Sasa hizi si nazi. Sasa hizi sasa ni chicha nini, vitu zote sasa. Halafu niko na kifumbu. This kifumbu nilikuwa nimegiftiwa kutoka Malindi. Hey, na mzee mwingine anaitwa, wacha nisimtaje, alinigift hichi kifumbu na kipepeo, ati nikisikia joto pia najipepea. Nairobi hii na joto wapi na wapi. Sasa kifumbu kazi yake ndio hiyo. Natia na zile chicha zangu hapo ndani zenye nimekuna, alafu nikapima kikombe changu cha maji. Kwa sababu kuna baridi, inabidi nitumie maji warm. So my mom alikuwa ameniambia huwa zinashikana shikana kama situmii maji warm. So nikaeka maji warm. Si unaona sasa tui sasa. Na msichana wangu naye ni nani? Si unaona? Anaitwa Milly. Milly si ni yule msee, nakwambia ameadopt hizi manini za maculture za coast. Mnamuona? Sasa anafinya finya, anafinya finya tui nakwambia. Hili ni lile tui la kwanza. Lile nzito. Alafu nikamaliza, so tui langu nishalieka kando. Maharagwe yangu ndio hayo. Walikuwa washanichemshia maharagwe already. So maharagwe yangu ndio hayo yako dry vizuri. Nikatia kwa sufuria, nikayatengeneza vizuri. Alafu acha nisiwaambie, kuna time nyingine nilipikanga hii design maharagwe hivi. Ha, sikuatilia mafuta, nikasema nazi ziko na mafuta. Hey! Watu si walinilalamikia, ati umetupikia chakula bila mafuta. Sasa leo nikawaambia Milly, Samara, babake, I got you, I got you. So nikaeka sasa. Lakini si lazima utumie hii formula. Unaweza tu kuchukua kitunguu yako, karanga, tia hoho zako, tia nyanya zako kama unataka kutia nyanya, kitunguu saumu, ginger, yani vitu zote zenye una feel kamba unaweza tumia, unataka kuweka kwa maharage yako. Tumia, mimi sina shida yoyote. Mimi sasa njia yangu ya kupika nilisema nataka kutumia hii ya kuweka tu maharage bila kukaranga. Kama mnavyoona, vitunguu nimekatakata, hiyo ni kitunguu saumu, then katia chumvi. Usitie chumvi nyingi kwa sababu sijui unapenda chumvi gani. Kwa hivyo unaweza weka chumvi size yako, size ile yenye unapenda, sawa? So mimi yangu niliweka hiyo size. Sijui mimi mambo za kupima, a. Mimi mwenyewe mamangu alinifundisha tu ni kuangalia na macho. Sikia vile najichocha. Nakwambia nikapima na macho vitu zingine. Hey, mnaweza sema, we. Hey. So tunaendelea kupika maharage. Nishatia chumvi, nishaeka vitunguu, nishatia kitunguu saumu. Sasa ninawaekea Royco cube. Wenye wanasemanga, "Sikulangi Royco cube, sijui inakuanga na nini, ati sijui nikikula inaniwasha hapa juu, sijui inanichoma." Sasa hii nyumba lazima tumeweka maharage yetu ka cube. Ai, ka cube pia nako kanatia chakula utamu jamani. Ha, msikuje mkaniambia. Alafu kuna curry powder. Hey. We, hii nyumba nayo nkali. Nkatia curry powder yangu. Mnaweza eka turmeric, unaweza eka anything. So, mimi hivi ndivyo napika. Sijasema ati lazima upike vile Terry anafanya. But kama unataka kujaribu hii, you can try it. Sawa, tushaweka curry powder, tushamaliza sasa. Alafu, nilikuwa nimesema sitaeka maharage yangu nyanya. Nilikuwa nimeziona alafu nikasema, ah, sitaki kuweka maharage nyanya, hii maharage ya nazi. Alafu watu wangu walikuwa like, "Kwa nini usituwekee nyanya? Eh? Why? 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 Eh? Eh. Sasa na mimi kwa sababu nataka niwapikie vitu tamu tamu. Alafu sipendangi nyanya zenye zina Hiyo maganda maganda. So napendanga nyanya zangu kama zimesagwa. Unaona? Sasa tushasaga nyanya zetu, shamaliza kila kitu. Sasa hizo ndizo vitu zenye natumia kwa haya marage. Kwa hivyo after sasa nimemaliza everything. Sasa imefika sasa ile kilele sasa. Tunachukua sasa nini? Tui la nazi. Ona ile tui ni zito, nakwambia nilikuwa na nazi. Lakini kama hauna nazi nyingi, jisaidie kidogo. So ile tui si lile zito, lile la kwanza, ni lile la pili, lile lenye liko maji maji yani. So ninaeka kwa maharage itoshane hivi, ikave hapo juu kiasi. Unaona? But si lazima uweke kama hauna, unasikia, si lazima ufuate ati lazima ikave hiyo maharage ati maharage sasa ikue tui ndilo liko juu maharage yako chini. Ni vile nilikuwa na nazi. Kwetu tuna minazi kaa yote. Huwa tunauza nazi. So after kumaliza nikafunikia. Tara. Unaona sasa vile mambo imeenda. Moto unanipeleka mbio hapa, lakini usiweke moto mwingi. Yaani weka moto kiasi ndio maharagwe yako yasianze kushika chini. Usikoroge. Mimi nilifanya vibaya kidogo hivi kidogo. Kidogo nakwambia mambo ichemke hapa. Alafu kuna ile yenye unaweza dry kabisa, lakini mimi sipendi dry kabisa. So maharage nishayatoa, nishayaepua jikoni. Then niko na lile tui langu zito. Nataka nilichemshe vizuri liive. So nikalichukua nikaweka kwa sufuria kama mnavyoona. Nikachukua mwiko. Watu wangu, nimesema kuchukua nini? Kachukua mwiko. So hili tui hapa ndipo huwa tunakosea. Lazima ulichemshe, ulikoroge mpaka lianze kuchemka. Unaona? Ndio sasa nimeacha kulikoroga. Usipo linaharibika, linakatika hilo tui. Angalia vile tui limeshika vizuri. Nakwambia hapa, nakwambia ni unono, nakwambia. Toro! Maragwe ndio hayo, sipendi maragwe yenye yamekauka sana, lakini sasa ebu ona. Yaani mimi mwenyewe nikiangalia hivi nasikia na meza mate. Wa, wa, yani ule utamu hapa. Jamani, Terry we. Mtoto huyu, mtoto ametoka Lamu. Mtoto ametoka Coast. Ai. Yaani wewe ukipata mwanamke mwenye ya kupikia kama hivi jamani, unatoka ukienda wapi kutafuta vitu gani tena jamani? Ai babake we. Hey, ebu mpaka mkimwona babake mwenyewe kitambi kinitoka kwa sababu ya kula hivi. Vinono nakwambia. Mwanamke yampikia vizuri. Vyakula vya Coast. Ha! Nkasavia watu wangu. We! Watu walisema mamake nakwambia leo. Tunakupatia 100%, eh? Yaani umetupikia utamu. Utamu wenye yani hata hatuwezi eleza nakwambia. Ha! Na vile walikuwa ndani, hey, sijui nini nini, lakini nakwambia walisema, ah, mamake nakwambia. Walikuwa, hey, maharage ni tamu hata kama hayana supu. Shida ya huku watu wanapenda chakula ati chapati na supu. Sasa nani alisema hivyo lazima ukule? Mimi ninazoea chapati maharage yenye ni rojo rojo, unaona? Si ati supu. Lakini shida yenu huwa ni nini? Lazima ati mkule na kadhufu. We mnikome. Hivi ndivyo mtu anafaa kukula chapati na maharage ya nazi. Sikutia mtungi mzima wa maji hapa. Hatuko kina tuko hapa, tuko kwa rojo rojo. Ai, yani tunateleza kuteleza. Bye guys. Don't forget to subscribe. See you.